Namna moja ama namna nyingine, bado kuna gumzo huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano na ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Yes, wiki iliyopita tumeweza kuona mbilinge mbilinge pamoja na vute nikuvute hapa na pale kati ya Diamond Platnumz pamoja na mke wake Zuchu, na bifu hili lilikuwa likitengenezwa na aliyekuwa ex wa Diamond Platnumz anayefahamika kama Rita Norbert, ama wengi wamemzoea kwa jina la Miss Rita. So Miss Rita alionekana kama kuna namna hivi anataka Diamond Platnumz amgombanishe na mke wake, kwa sababu huwezi mambo yenu private ya pembeni mtu na mchepuko wake ukawa una expose kwenye digital, yani online, ili watu wengine waone public. Sasa hiki kitu kinakuwa hakileti maana nzuri hata siku moja. So Diamond Platnumz pamoja na Zuchu tumekuwa tukiwashuhudia mara kadhaa katika masakata kama haya ya kuchiti pamoja na kusalitiana. Sometimes huwa tunaona Zuchu reaction zake. Kwa mfano, kuna kipindi tuliona Zuchu alikuwa akibeba mabegi yake na kuondoka kwao, lakini pia baadaye tukasikia alishawahi kupasua na kuvunja baadhi ya vitu kama makabati and such stuffs like that. Lakini pia baadaye tukasikia pia Diamond Platnumz alionekana kama kupanic, lakini mwisho wa picha tuliwaona wako pamoja. You know, hawa ni wapendanao, ni mtu na mke wake. So unaambiwa ugomvi wa mahusiano mapenzi huwa usiingilie, kwa sababu mwisho wa siku watu wanakuja kuyamaliza, then wewe unaweza ukapata aibu. So katika hili ambalo linaendelea, mashabiki wanachotaka kukijua sasa ni nini msimamo wa Zuchu kwa hili ambalo limetokea, kwa sababu ni muda sasa na hakuna jibu lolote ambalo Zuchu ameweza kulitoa moja kwa moja, licha ya vijembe pamoja na maneno ambayo Rita amekuwa akimtupia Zuchu, lakini bado Zuchu ameonekana kuwa cool, yuko kimya, hajazungumza jambo lolote kwenye public mpaka kufikia muda huu. Shauku ya mashabiki ni kutaka kuona namna Zuchu ambavyo akireact kama vile ambavyo wamezoea. Yani tumekuwa tukiona majibizano pamoja na mikwaruzano panapotokea issue kama hii ya kimahusiano, and of course Zuchu ni mke wa Diamond kama ambavyo wenyewe wametuaminisha. Na so Rita amezungumza kwamba Diamond Platnumz bado anaendelea kama kumtaka hivi, na ndio maana amekuwa akimtumia mdogo wake katika kuwaweka sawa, haendi mwenyewe front, amekuwa akitumia njia mbadala ama njia nyingine. So hapa mambo yaliibuka yakawa ni mengi sana. Mashabiki walikuwa wakitaka kuelewa ni nini ambacho kipo kati ya hawa watu wawili, aidha kama Diamond Platnumz bado anamtaka Rita na kuendelea naye, ama Zuchu na Diamond Platnumz mwafaka wao umekuwa upi katika hili ambalo limeendelea sasa hivi. So bado hatujawa na majibu sahihi kwa sababu Zuchu mwenyewe hajazungumza chochote mpaka kufikia muda huu. Kufanya sasa wewe kama shabiki mfuatiliaji wa Tanza Live TV, nikukumbushe katika kufuatilia habari moto moto pamoja na trending story kama hizi, tunashauriana katika upande wa comment hapa. Tupe comment yako, tuambie unahisi ni nini kipo nyuma ya bifu hili kubwa, tuambie kwenye comment, lakini pia utueleze ni kipi ambacho unaweza ukamshauri Diamond Platnumz ama Zuchu. Yes, lakini utuambie pia Rita unamweka katika kundi lipi. Hayo ndio ambayo machache yameweza kutrendi kwa siku ya leo, nasi tumekusogezea hapa ili uweze kuburudika pamoja na kupata maarifa na kuenjoy kuhusiana na lifestyle za mastaa mbalimbali. Cha kufanya ni kuweza kujiunga nasi hapa ili usibaki nyuma na kuachwa na habari moto moto za burudani pamoja na zote ambazo zina trend. Sisi kazi yetu ni kukuletea wewe kwa muda husika. Gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, then utakuwa umetisha ile kinoma noma. Mimi niseme tu kwamba hapa ni nyumba ya burudani, Tanza Live TV tunakuletea burudani kwa wakati na wasaa husika. Hakikisha tu kwamba umekeep in touch with us. Mimi niseme tu kwamba have a good day till the next time. Noma.